Mchukue, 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 mtakaye, mchukue, chukue, mchukue, mchukue, mtakaye, mchukue, chukue, mchukue, mchukue.
Mke wangu.
Bismillah, kumekucha.
Ndo natoka hivi mke wangu.
Za wapi tena leo?
Si unakumbuka jana nikwambia venye tunaenda kufanya ile mambo ya.
Maana wewe tangu ulipoachishwa hiyo sijui ndo kazi sijui ndo nini. Na miguu nayo kafyagiliwa. Kila kuchapo kiguu toka kiguu rudi, kiguu toka kiguu rudi. Ah, jamani.
Sasa mke wangu ataka mimi nifanyaje? Nikikaa hapa ndani kero. Nikitoka hiyo nayo kero.
Haya haya haya. Kwanza jana kwako umeniahidi utaniachia mapema. Nikachorwe, nitengezwe nywele, shauri ile shughuli kule.
Sijasahau.
Kumbe
Jana sikufanikisha ile mpango nilikuwa tunaongea na ule bingwa. Lakini saa hizi venye naenda niko nachukua pesa tu na kurudi.
hapo sasa ndipo unaponitibua. Kila siku toka rudi, toka rudi, kinachotafutwa hakipatikani. Wewe ukitafuta nini wewe?
Kumbuka mke wangu, tukitoka tuenda tafuta, sio kwamba tuenda chukua.
Cha ajabu wenzio wakitafuta wapata. Wewe ndio tafuta nini unachokitafuta ambacho hakionekani?
Unajua kadri mtu anapotoka kwa nyumba yake, maneno yakianza pale kwa nyumba, hata kwa kwenda fanikiwa huko nje pia ni shida.
Alafu usinizoee bwana, hayo mashairi yako mimi nishayazoea. Nini bwana? Kila siku ingia toka, kitu gani bwana? Mimi utanipatia pesa kwa taarifa yako. Yaani hapa hutoki. Unipe pesa za mapambo. Guu lako guu langu mpaka unakokwenda. Kitaeleweka leo.
Sasa mke wangu, hizo atakuleta sarakasi sasa. Hizo ni sarakasi.
Usifikiri sijui. Habari zako ninazo. Hicho kijimwanamke chako uko hivyo vijipesa vyako sijui ndio ukafuta navyo kazi sijui ndio ukavipata wapi ndio enda ukila nao mwanamke wako. Afikiri habari mimi sina. Kwa taarifa yako habari ninazo. Ah, he.
Sasa hapo mke wangu umevuka mipaka.
Yaani heri nivuke mpaka nifike Tanzania kama Uganda mimi sitaki kujua. Lakini hapa leo hutoki. Yaani hivi si ndio si ndio umeng'ara hivi wakifuata hicho kijimwanamke chako?
Yaani unaona mimi nakusaliti?
Ewe leo tuko bampa tu bampa. Guu lako guu langu.
Oh.
Ah, tutakwenda.
Sasa nimeanza kukupata vizuri.
Aya we.
Hizi siasa zako za asubuhi asubuhi nikitoka, ho ho ho, kumbe fikra zako ni hizo.
Na si fikra tu, ni jambo ambalo lipo. Ukiniona mimi Bi Sofia ninaongea jambo, ujue nalifuatilia nikalichimba mpaka nikalipata. Siongei kitu kama mwenda wazimu. Eh? Mwanamume gani? Sina pesa, sina pesa. Kutoka kijumba hichi hata hutaki hata kukimaliza. Nyumba yenyewe tupu haina kitu. Mimi pia ushindwa kunitunza. Mwanamume gani sasa wewe?
Sasa hayo matusi. Mke wangu, hayo matusi.
Hapa hakuna cha mke wala nini. Yaani wewe hapa hutoki na ukisema watoka tutakwenda.
Hai. Sasa hiyo ndio nini sasa?
Ndo nini ndo twaenda hivi? Sofia na mume wake twaenda huko kwa mwanamke.
Tufunga ndoa upya hii.
Sijui.
Ya mkeka hii.
Sijui.
Ah. Aisha kwa tabu. Kwa hivyo tuendanisha hivi tena.
Ah, tutakwenda.
Basi kama basi fungua nini, fungua ile leso.
Sifungui nakwambia guu lako guu langu tutakwenda.
Twaenda basi hata bila kufunga.
Umenichezea muda mrefu nakwambia.
Ah. Mke wangu sasa, haya mambo gani sasa?
Sijui nakwambia.
Wewe sasa wataka majirani watuone vipi?
Na watuone hata wakija wajazane pale watuone. Kwani geni hapa nilipi ama la ajabu nilipi?
Oh, wataka kufanana kama huyu ndugu yangu nyumba ya pili hapo, si ndio? Yao yashazoeleka nao wataka tufanane.
Na wewe ndio yaleta wewe ya kuzoeleka. Hapa tatizo hela tu. Wewe ukitoa hizo hela tu mimi sina maneno.
Haya basi mke wangu, fungua.
Wewe karne utaishije bila pesa?
Fungua, si ni hela.
Karne unaishi vipi kwanza?
Si ni hela.
Ah, toa pesa nikufungue.
Ah, basi fungua, fungua. Kama ni pesa.
Sifungui.